Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika ya kwanza ya Kwaresma mwaka C. Masomo yetu Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26 aya ya 4 hadi ya 10. Somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya ya 8 hadi ya 13. Somo la Injili Luka sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 13. Leo tunapoanza Dominika ya kwanza ya Kwaresma, tukumbuke kuwa ni kipindi cha mapambano ya kiroho dhidi ya udhaifu wetu wa kibinadamu. Pia ni kipindi cha kukuza fadhila mbalimbali kama vile haki, kiasi, huruma na kujiimarisha zaidi kiimani ili tupate kumtumikia vema Mungu na jirani. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka, sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 13. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, na kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Neno la Bwana. Wapendwa, katika Injili tunaletewa masimulizi juu ya vishawishi ambavyo Bwana wetu Yesu Kristu alivipata mwanzoni mwa kazi yake ya utume. Kishawishi kwa chenyewe si dhambi, bali ni changamoto inayotupa wasaa wa kujipima juu ya uchaguzi wetu katika maisha. Vishawishi vilivyoorodheshwa hapa ni muhtasari tu wa vishawishi vingi ambavyo Yesu alikumbana navyo katika maisha yake hapa duniani. Ndugu zangu, kama Wakristo hatuwezi kukwepa kukumbwa na vishawishi, kwani Yesu mwenyewe alishawishiwa. Je, tunafanya nini baada ya kushawishiwa? Daima tusiruhusu hata mara moja vishawishi vitutawale, badala yake tuvitawale kama Yesu alivyofanya. Katika vita hivyo, hatuna budi kwanza kutambua uwepo wa vishawishi katika mazingira tulipo na kisha kupigana navyo. Tusivitoroke vishawishi, bali tukabiliane navyo.
Vilevile tusiwe na muono hasi tu juu ya vishawishi, kwani vinatusaidia kwa namna moja ama nyingine kujipima ni kwa kiasi gani tuko imara katika imani yetu. Mungu ametujalia vipaji mbalimbali zikiwemo karama tofauti. Tujiulize, je, tunavitumiaje? Tukumbuke kuwa Mungu ametujalia hayo yote ili tuweze kusaidiana. Tusimruhusu shetani atushawishi kutumia vipaji vyetu vibaya kadiri ya matakwa yetu, kwani tutakuwa tunapingana na mpango wa Mungu. Tufuate mfano wa Yesu ambaye hakutumia nguvu zake za kimungu kwa manufaa binafsi au kujitafutia umaarufu. Zaidi sana, tujichunguze juu ya uthabiti wa imani yetu kwa Mungu. Mkristo ambaye imani yake hutegemea miujiza na ishara ni mfu kiimani. Tukumbuke kuwa mafundisho ya Yesu hayakujengwa juu ya mhimili wa miujiza na ishara. Yeye alifanya miujiza na ishara chache sana, na ni katika mazingira ambayo aliona kuwa ingesaidia kuongeza imani, kuongeza na kuimarisha imani ya wafuasi wake. Tusimlazimishe Mungu kutenda kadiri ya matamanio yetu, bali tumuombe atusaidie katika mahitaji yetu. Vilevile tukumbuke kuwa tamaa ya mali, vitu na madaraka ndivyo vilivyowaangusha wazazi wetu wa kwanza, yaani Adam na Eva. Hivi ni vitu vinavyotuhangaisha tulio wengi kiasi kwamba huchukua nafasi ya Mungu na hivyo kumsahau kabisa. Katika maisha yetu ya leo, ndugu wanauana, imani za kishirikina zinazidi kupamba moto na haki haitendeki kwa wanyonge na wahitaji kutokana na tamaa iliyokithiri juu ya mali na madaraka. Huu ni ugonjwa ambao umetuvamia nasi tumeukaribisha. Ni saratani ambayo inahitaji tiba ya haraka ili tulinusuru taifa la Mungu. Waamini wapendwa, je, tumejaribu kujiuliza ni nini kinacho